Na mtazamaji, bwana Mwijaku amekuja kutoa dosari katika show ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika kule Mbeya, na kama unavyoelewa kwamba Mwijaku bwana ni mmoja kati ya watu ambao waga wana vitu vingi sana negative kumuhusu Diamond. Kwa hiyo kuhusiana na show ya Mbeya kule, Mwijaku bwana hajarudi nyuma, amekuja na madongo kumuhusu Diamond na performance ambayo ameifanya.
Night away, now we are one.
Yeah, so kwa mujibu wa Mwijaku bwana amekosa cha kuzungumza, amekuja kuzungumzia swala la dress code ambayo Diamond alikuwa nayo on stage. Kwa mujibu wa Mwijaku bwana anakuambia kwamba inakuwaje kwa mwaka huu hapa 2026 msanii unapanda jukwaani umevaa shati la satini? Yani how come msanii unavaa satini on stage? Yani swala la dress code ndo kitu ambacho Mwijaku anaona kwamba Diamond alikuwa amekosea. Yeah, so Mwijaku yuko China, kwa hiyo amekuwa yupo huko, lakini amekuwa akifuatilia hii show na amekuwa na haya ya kuzungumza.
Msanii unavaaje satini kwenye show? Msanii unavaaje satini kwenye show? Tazama, tazama, msanii unavaaje satini kwenye show? Msanii unavaaje satini kwenye show? Tazama, tazama, msanii mwenye akili unaweza kuvaa satini kwenye show?
Even let us reach feel adventurous embrace.
Msanii unavaaje satini?
Yeah, so hicho ndicho ambacho amekuja kukizungumza Mwijaku, lakini pia katika caption hapa chini ameandika kwamba management inapaswa kuwajibika, msanii anavaaje satini kwenye show ya mkoani? Ameuliza hivyo Mwijaku. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo amekuja amesema kwamba bwana, sema we mjinga, unajua sana kupromote na ndio maana mie nakukubali sana mwanangu. Ameandika hivyo Ricardo Momo. Kuna bidada hapa anaitwa Diana Mongi TZ anasema kwamba ameweka emoji za kucheka kisha akasema kwamba ila wewe eti satini. Huyu hapa anaitwa Salma TZ ameandika kwamba bwana Mwijaku unapenda sana kujiamulia.
Feel adventurous.
Kuna mwingine amesema bwana hicho kitambaa ni cha Mburahati, mashono yake ni Manzese. Wadau wamekuja kuweka maoni hayo. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.